Neema yako iliyo kuu ishikamane na sasa tunapokwenda kujifunza maneno yako matakatifu. Vichwa vyetu na akili zetu, e Bwana, zikakae sawa katika ufahamu wa sawa, katika jina la Yesu. Barikia watu wote kila kona, mahali pote duniani wanapofuatilia mafundisho haya kutoka mahali hapa. Neema yako na nguvu zako nyingi zikatende kazi kipekee sana katikati yetu. Naomba kwa ajili ya wasikilizaji wote wanaofuatilia kutoka hapa duniani kote, neema yako nyingi ikawe kwao, wajalie neema na baraka katika maisha kwao, wakaone uheri mwingi juu ya maisha ya kwao, sambamba na kile ambacho Mungu unasema na wao. Ulimwengu ukapokee uponyaji, ulimwengu ukafunguliwe, ulimwengu ukawe sawa. Asante kwa nguvu nyingi na matendo makuu katikati yetu, ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana. Useme wote amen. Bwana akubariki. Chukua nafasi yako mbele kabisa. Chukua nafasi yako mbele kabisa. Bwana akubariki popote unayefuatilia mafundisho haya. Tuko live kutoka hapa duniani kote kwa njia ya channel yetu ya Jesus Mission TV upande wa YouTube. Mafundisho maalum yatakayokupelekea ushindi katika maisha ya kwako. Na tarajia ushindi. Hatupo duniani kidini, tupo duniani katika mpango maalum wa Mungu Mwenyezi. Hivyo hatuendeshi mambo yote kidini dini vile kama ambavyo imezoeleka mahali pengi. Tuko hapa kuhakikisha kwamba hakika mbingu za Mungu zinahusika na sisi kikamilifu. Amen. Hatupo kujaribu kufanya, tupo tunafanya. Hatupo kufikiri kwamba inakuwaje, tupo kabisa katika maamuzi ya sawa. Tunafanya mambo ya sawa, hatuko tu kwenye kufikiri, tuko kwenye kuwajibika, na tunamwajibikia tunayemfahamu, tunamwajibikia tunayemjua, tunahusika na yeye tunayemjua. Amen. Tunamtukuza na kumuinua na kumsikiliza yeye ambaye yupo, niko ambaye niko, ambaye anatenda, ambaye anafanya. Si tu wasimuliwaji wa yale Mungu anatenda, bali ni watendewaji wa yale Mungu anatenda. Sisi ni wasimuliaji wa yale Mungu ametutendea. Kwa hiyo tuna uhakika wa kile ambacho tunaendelea nacho katika Mungu. Amen, amen. Hivi ndivyo vilivyo, na si mambo ya kubahatisha, bali ni uhakika, kwa kuwa imani yetu inatupelekea uhakika, inatufundisha uhakika. Hatupo kubahatisha, hatupo kufikiri labda itakuwa. Hapana, tunajua imeshakuwa na inaendelea kuwa. Amen, amen. Siku ya leo tutakwenda kuangalia kwa habari ya ushindi. Tazama kwa habari ya ushindi, na tutagusa mambo kadha wa kadha siku ya leo. Tunaposema ushindi, maana yake ni ushindi. Ushindi ni nini? Ushindi ni hali ya mtu kuweza jambo fulani lililo gumu au lenye kupingana na wewe. Ni kuweza jambo. Ushindi ni kumudu, ni kuweza, ni kuweza jambo. Ushindi ni kumudu jambo gumu. Katika ushindi, ushindi haupatikani lazima kumekuwa na ushindani. Ni kuweza ule ushindani, ni kuumudu ule ushindani, ni kuwa na nguvu dhidi ya ushindani ulio kinyume. So ushindi ni neno zuri ambalo kila mmoja angetaka. Kushindwa si kitu kinafurahisha mtu awaye yote, si kitu kizuri. Hakuna anayefurahia kushindwa. Kila mmoja angefurahi kushinda. Kwa jinsi hiyo, tunapojifunza kwa habari ya ushindi, hili ni jambo lenye kufurahisha kila mmoja. Kwa kila mmoja angepaswa kuwa na shauku kubwa Ya kuona kwamba anashinda. Bila shaka kuna mambo katika maisha ya kwako unataka uyafikie, uyafikii. Hali ya kuto kuyafikia ni hali ya kushindwa, lakini ukiyafikia ni hali ya kushinda. Na kuto kuyafikia kungekuletea si furaha, lakini kushinda kungekuletea, kuyafikia mambo kungekuletea furaha. Ndiposa ungefanya sherehe, ndiposa ungejipongeza ama ungepongezwa. Lakini kushindwa mara nyingi kutakuja tu na pole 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 pole, yani si sawa sawa. Sasa pole, yani kuna maumivu, kuna tabu, si jambo la kufurahisha. Kwa hiyo ungepewa pole, lakini kwenye kushinda mtu angepewa hongera. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo kushinda siku zote ni kuzuri. Sasa tunapozungumzia masuala haya ya kiroho like this now, nataka ufahamu vizuri, kwa sababu kuna vita hapa, vita hapa, na upinzani wowote unasomeka kama vita, ungetajwa kama vita. Tunapingana, huyu yuko kinyume nami, ninataka kufaulu, lakini kuna kufeli kuko kinyume na kufaulu kwangu, kwa hiyo nashindana. Kwa hiyo kunakuwa na vita hapa, na hii vita inapelekea kushindwa ama kushinda. Sasa mapelekeo hayo ya kushinda ama kushindwa inategemeana wewe mtu uko upande gani katika mambo kadhaa nitakayokuambia sasa hivi kwa haraka. Na nisikia vizuri? Ni furaha kuona kwamba popote unapofuata duniani unafunguliwa na unakuwa na ushindi wako katika jina la Yesu. Kila kamba iliyokupata ikuachilie katika jina la Yesu. Ushinde kwenye ile korongo ambalo umetupwa ndani yake, utoke kule. Ushinde kwenye zile kamba ambazo zimekushikilia, uzishinde zile kamba. Wale adui waliojipanga kukabiliana na wewe, kushindana na wewe, wale adui washindwe. Lakini hapa kuna mambo kadhaa yanayopelekea kushinda kwako. Sasa tunapozungumzia kushinda, when we talk about victory, kushinda au ushindi ni jumla, yani jambo la kushinda ni jumla ya tafsiri au ya elekezi moja la muhimu sana. Unashinda vipi? Aha. Kushinda kote ambao tukikuzungumzia hii kuna husiana na kitu kinaitwa madhabahu. Kitu kinaitwa madhabahu. Sasa hii ni siri kubwa, ni kudavulia katika ulimwengu wa roho, because kuna jamii kubwa leo duniani huku haifikiri, haingii sana akilini tunapozungumzia madhabahu, haieleweki sana, imechukuliwa jambo la kawaida na watu wako makini. Lakini leo nitakwambia sasa, labda kama utakuwa makini na mambo haya na uweze kuchukua hatua, nini cha kufanya kwa haraka. Maisha ya mwanadamu kwa ujumla wake, maisha ya mwanadamu kwa ujumla wake ni madhabahu. Halo? Nimesema nini? Maisha ya mwanadamu kwa ujumla wake ni kila unayemuona mwanadamu duniani, including you, pamoja na wewe, nguvu fulani inayokushikilia, na hakuna yeyote ambaye hajashikiliwa. Yeyote yule ambaye hajashikiliwa, inategemea tumeshikiliwa kutoka wapi, kutoka madhabahu gani. Hakuna mtu yeyote duniani anayezunguka tu ambaye hajashikiliwa, hajaunganishwa na aina fulani ya madhabahu. Hakuna mtu wa namna hilo duniani, hayupo. Wote unaoona pamoja na sisi na wewe na mimi, iko madhabahu ambayo inatufuatilia au tumekuwa connected nayo, tumeunganishwa nayo. Sasa kushinda ama kushindwa inategemea na hiyo madhabahu uliyounganishwa nayo. Kufaulu ama kufeli, it depends which kind of an altar you are connected with. Ni aina gani ya madhabahu umekuwa umeunganishwa nayo? Hili ni jambo muhimu sana. Sasa leo nitakudadavulia mambo kadha wa kadha hapa kwa haraka, by the way. So ni aina gani ya madhabahu Aha. Which kind of an altar is now? Ni aina gani ya madhabahu umeshikiliwa? Ni aina gani ya madhabahu uko connected nayo ili ushinde ama ufeli? Haya mambo ni muhimu kuyaelewa vizuri. Sasa madhabahu zinafanya vita. Ushindi wowote unaoweza kushinda, manake nimekwambia inategemeana sana, ina rifaa kwenye aina fulani, kwa aina fulani ya madhabahu. Sasa kama utashinda, maana yake ni aina fulani ya madhabahu imekupa kushinda. Kama ni kushindwa, basi ni aina fulani ya madhabahu imekupa kushindwa. Sasa madhabahu ipo pale kwa ajili ya kushughulika na mwanadamu. Iwe madhabahu ya giza au madhabahu ya nuru, iko hapo inashughulika na mwanadamu. Iwe madhabahu ya giza itashughulika na mwanadamu, itashughulika na mwanadamu kumletea giza, kumletea mabaya, kumwamshia matatizo, kumwamshia migogoro. Na kila madhabahu ina makuhani wake kwa maelekezi yao na taratibu katika madhabahu. Hakuna madhabahu isiyo na taratibu zake. Madhabahu zinapokea sadaka, zinapokea dhabihu na vitu kama vile. Kwa hiyo kuna taratibu nyingi ambazo makuhani wangefanya ili kuzifanya madhabahu zao ziwe na nguvu, ziwe na nguvu ya kufanya makabiliano. Kwa hiyo kuna makafara mbalimbali yanayotolewa huku na kule katika madhabahu ili kuzipa nguvu ama uwezo. Na nisikia vizuri. So kushindwa ama kushinda pia inategemeana na aina gani ya dhabihu au kafara iliyotolewa katika madhabahu hiyo. Na nisikia vizuri. Katika madhabahu yetu ya Agano Jipya, Yesu Kristo ndio mwana kondoo, ndio dhabihu. Amen, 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 amen. Yeye ndio sadaka yenye nguvu nyingi, dhabihu iliyo hai, Jesus. Na ushindi upande huu ni mkubwa kuliko, na hakuna mshindani atakayeweza kushindana na madhabahu tulio nayo. Amen, amen, amen. Ni muhimu kuelewa. Na madhabahu zinafanya maagano fulani fulani. Ndiposa watu wanakuwa na maagano. Madhabahu zinawatengeneza tu maagano. Yale maagano ndio yanayowafunga, yanayowakamata watu kupitia yale maagano. Unapokuwa tu connected na madhabahu ya aina fulani, maagano yaliyo ndani ya yale madhabahu yanakukamata na kushikilia wewe hapo. Sasa ni muhimu kufahamu ni maagano gani unayo. Katika madarasa yetu mbalimbali, ukifuatilia kule kwa YouTube utakutana na mambo mengi yanayohusiana na mambo kama haya pia, na unaweza ukajifunza vizuri kwa upana zaidi kile ambacho nakizungumza, kwa sababu sitazungumza mengi sana kuhusiana na mambo fulani fulani, nazuia leo kwa habari tu madhabahu na ushindi hapa. Kwa hiyo nitagusa baadhi ya mambo ambayo ukiwa mfuatiliaji mzuri wa Jesus Mission TV kule YouTube unaweza ukapata baadhi ya mambo mengine kule. So ni aina gani ya madhabahu, lakini ni aina gani ya kafara ambayo imetolewa katika madhabahu ile pale. Halafu madhabahu zinafanya maagano. Watu wanakuwa na maagano. Ziko madhabahu ambazo watu waliagana na mauti, mmeagana na mauti. Ziko madhabahu za maagano ya mauti, maagano ya kufa, maagano ya kuharibika kwa mambo. Hizi zote ni madhabahu. Sasa muhimu sana kuelewa vizuri. Manipata vizuri? Katika Isaya sura ya 28 mstari wa 18, nataka ufahamu kitu pale kuhusu nimezungumza hivi punde hapa. Soma pale, fungua haraka Biblia yako. Chap chap sana. Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo nanyi mtakapokanyagwa nalo. Kwa hiyo kuna maagano, by the way, na haya maagano hayatokezei hivi hivi. Hakuna agano lolote linalofanywa nje na madhabahu. Anasikia vizuri? Narudia tena. Hakuna agano lolote linalofanywa nje na madhabahu, na hakuna agano lolote linalofanywa ndani ya madhabahu Lisilohusishwa na kafara. Haya mambo yabebe kama yalivyo na yakae kwenye akili yako vizuri. Kwa hiyo ziko madhabahu ambazo kuna maagano yanawekwa. Sasa nimekwambia kila mmoja duniani huko anatembea na aina fulani ya agano linalomfuatilia nyuma yake. Sasa watu wengine hawako makini kuangalia ninatembea na agano gani, natembea na agano lipi tu. Mambo yanatokea zigzag kwenye maisha, ambia ni maisha tu. Hapana, haitokezei tu kama dharura fulani. Hakuna kitu kinachokuja kama tu for emergency, kama dharura fulani, haipo. Kila kitu kimetengenezwa, kimeandaliwa, kimeasisiwa, kina mahali kinapotokea. Leo unaishi duniani, mambo yanatokea, hata mimi sielewi. Ni sawa uelewe kwa sababu ya ujinga ulio nao wa kuto kudadavua na kutambua mambo katika roho. So umejisahau na mambo yanatukia na mambo yanakuwa, halafu mambo yanakuwa vibaya, sema oh, ni Mwenyezi Mungu ameniandikia. Kuna unaongeza ujinga zaidi ya ujinga tena, kwa sababu ingekupasa wewe kutambua ni maagano gani aidha mababu za mababu zako walitembea kwenye maagano hayo. Hakuna familia zilizowahi kuishi duniani zikaishi tu nje hazina maagano yote, hazipo duniani, hazipo, hazipo na hazijawahi kuwepo, na kama kuna kuendelea haitatokea. Kila mwanadamu awaye yote lazima kuna aina fulani ya madhabahu amekuwa connected with, ameunganishwa. Kuna mambo yake, mambo katika humtokea sambamba na aina fulani ya madhabahu alikounganishwa. Unanisikia vizuri? Hiyo madhabahu inatapika mema ama mabaya. Sasa inategemeana na hiyo madhabahu ni ya upande gani na makwani wake na vimekaekaeje. So ni muhimu kutambua madhabahu inafanya vita. Madhabahu ndio ambazo zinazopigana. Madhabahu ndizo zinazopambanaga, ndizo zinazopiganaga. Na nisikia vizuri lakini Madhabahu ndizo zinazopambanaga, madhabahu ndizo zinazopiganaga. Ni aina gani ya madhabahu uko upande ule ukuletee ushindi ama ukuletee kufeli? Kwa hiyo ni wakati wako wa kudadavua vizuri na kutambua vizuri katika maisha hapa duniani. Usibakie tu kuwa mwanadamu wa kawaida sana kiasi kwamba unapoteza network za rohoni, unapoteza ufahamu na ujuzi wa mambo ya kiroho, kwa sababu mwisho wa siku tuna muda mchache wa kuishi katika mwili huu wa damu na nyama. Maisha yetu marefu zaidi yatakuwa nje na huu mwili wa damu na nyama. Tutarudi katika roho, tutakuwa viumbe wa rohoni na tutakuwa wenye miili ya rohoni, si miili kama hii tena. Kwa hiyo maisha yetu marefu zaidi yatakuwa upande wa pili wa rohoni. Na nisikia vizuri? Kwa hiyo ukibaki tu umelewa kwenye upande huu wa muda mfupi na kushindwa kutambua mambo ya rohoni ni makosa makubwa. Sababu misingi ya kuishi kwako kwa salama katika hii physical body, damu na nyama, ni kutoka rohoni. Halafu huko mtu hana umakini na kufuatilia kule, so anaishi tu kizembezembe hapa, halafu mambo yanamwendea kombo, ameanza kulaumu na kulaumu na kulalamika na mambo, halafu hatimizi makusudi ambayo alipaswa kuyatimiza akiwa katika makao ya mwili, na matokeo yake jehanamu. Hawezi kuwa na uzima wa milele tena kwa sababu amepotea huku. Ndio maana Mungu akatuma Yesu ili kila mwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Ndio. Kwa hiyo kuna hatari ya kupotea, na hii ni madhabahu. Nitakwambia mambo fulani hapa leo kwa haraka sana, by the way, upate kufahamu vizuri na uweze kudadavua ni aina gani ya madhabahu inakufuatilia nyuma, na ukawe makini sasa kushikamana na madhabahu gani ambayo inaweza kukuletea mema katika maisha. Nitakwambia pia. Nitakwambia pia. Sasa kuna watu baada ya kuitambua madhabahu ya Mungu wa kweli, halafu hawako makini na madhabahu ya Mungu wa kweli, wanakuwa wazembe pale ndani. Hatari hapo. Hao nao wasingefaa kabisa. Na nisikia vizuri? Na nisikia vizuri? Na nisikia vizuri?
Eliya tunapomsoma kitabu cha Wafalme, hatutafungua Biblia kule by the way, lakini tunaona kwamba Eliya ilifika hatua akasema ya nini kuleta shida hapa za kubishana kila upande, maana tunapingana hapa, kama kuna vita kati ya mimi Eliya mtumishi wa Mungu aliye hai na ninyi watumishi wa Baali, Mungu wenu Baali, miungu hii ya kipumbavu na kishenzi ile pale, miungu ya wahuni ile kule. Kwa hiyo akasema kwa nini, na ina makweli wa kutosha kabisa. Na palikuwa na vita kubwa sana, usoma katika maandiko, maana makuhani wa Baali wakiongozwa na Jezebeli walifanya utaratibu na jeshi zima lilikamatwa, kama na Jezebeli huyu alipoingiza madhabahu ya Baali katika nchi, na ilibidi kutokee namna fulani ya kuwaangamiza kabisa manabii wa Mungu aliye hai na makuhani wa Mungu aliye hai, kuona kwamba tunafuta kabisa kusuka na madhabahu kabisa ya Mungu aliye hai. Huu ni ushindani wa kimadhabahu. Lakini wakafanya hayo na ikapelekea kuivunja madhabahu ya Mungu, Mungu wa kweli, Mungu wa Eliya. So Eliya anapokuja kufanya reformations, anasema kwamba anaijenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika, madhabahu ya Bwana iliyovunjwa. Madhabahu ya Mungu kama ikivunjwa duniani ni giza, maana madhabahu za miungu zikitawala, ninyi hamna maisha huku duniani. Maisha ni matatizo, mmemkosa Mungu, mtakuwa na mabalaa. Na ndio maana ikafikia hatua hii, walipovunja mashauri ya Mungu na kuwa kinyume na manabii wa Mungu walio hai walio katika madhabahu ya kweli, maandiko yanasema nini? Njaa ilikuja katika nchi kwa neno la Eliya. Mvua haikunyesha miaka 3 mpaka Eliya mimi nitakaposema tena. Watu wakafa, watu wakatafunana wao kwa wao, hali ikawa tete. Je, kwa miaka yote hiyo hawakuwa na miungu mingine ya Baali? Si ilikuwa imestawi wakati huo? Si ndio Baali alikuwa anaabudiwa kila upande katika nchi? Kwa nini isiwaletee mvua? Kwa nini isiwaletee maisha mazuri? Kwa nini walie na Eliya kwamba Eliya wewe ndio mtaabishaji, umetaabisha nchi? Si mna miungu kule, ombeni, fanyeni dua zenu, mna miungu huko, ombeni sasa ili mpate mvua. Mimi Eliya nimesema, kuhani wa Mungu, kuhani wa Mungu akisema neno katika madhabahu ya Bwana. Hey. Usifikiri miungu yako ya Kiashdodi na ya kipagani itaweza kupita neno atakalosema mtumishi wa Mungu. Haitowezekana. Tunao madhabahu yenye nguvu zaidi kuliko madhabahu zingine zote, na neno likitoka katika madhabahu ya Mungu aliye hai lina nguvu ya kushinda. Amen. Eliya akasema, kama Bwana aishivyo, nami ni mtumishi wake nabii wa Mungu aliye hai, nasema hivi, hakutakuwa na mvua mpaka nitakaposema. Hakutakuwa na manyunyu wala unyevu unyevu kokote katika nchi, kwa kuwa mmeasi sheria ya Bwana, mmekataa mashauri ya Mungu, mmepindua maagizo ya Bwana, mmemkataa Mungu wa kweli, mmeleta miungu mingine, mmekataa madhabahu ya Mungu wa kweli, mkaweka madhabahu nyingine ya gizani. Kwa hiyo nimetamka hilo, mvua haikunyesha kabisa kabisa. Lakini swali, je, hapakuwa na miungu katika nchi yao? Hapakuwa na madhabahu katika nchi yao? Zilikuwepo. Kwa nini wasifanye makwani wapo hapo? Kwa nini wasifanye? Kwa nini hiyo miungu yao isiwaletee baraka na mvua? Usijidanganye na miungu yote unayofikiri, wala usijitie moyo na miungu yako ya ajabu ajabu na makabila ya kwenu kule. Haitafurukuta chochote kukuletea uheri kwenye maisha yako kwako. Unahitaji madhabahu ya kweli hapa. Sawa, nimeeleweka vizuri? Sasa wakati huu maandiko yanasema madhabahu ya Bwana ilivunjwa. Sasa Eliya anakuja kwa mara nyingine kuijenga madhabahu ya Mungu. Safari akasema, jamani, tusilete matatizo yote sisi kurumbana hapa. Ninyi mko wengi sasa, manabii wa Baali mko 450, mimi niko peke yangu. Neno moja nataka tu madhabahu zishindane, madhabahu zipambane. Maana sikia vizuri, madhabahu kwa madhabahu zipambane. Haleluya, haleluya. Mshangilie Bwana Mungu vizuri kama unaelewa haya maana vizuri. Nataka unielewe, kuna watu wazembe kuhusiana na madhabahu, na huo uzembe unatakiwa ufutike na uishe mara moja baada ya kuketi katika darasa hili duniani kote.
Na nisikia vizuri. So acha madhabahu, akabisa ni hivi, Mungu wa madhabahu yenu si yupo? Ambia yes. Na mimi Mungu wangu madhabahu yangu pia yupo. Acha nijenge madhabahu. Halafu Mungu wa madhabahu ya kwenu anaweza kufanya kitu, na Mungu wa madhabahu yangu anaweza kufanya kitu. Ninyi mtamuomba Mungu, maana Mungu huombwaga tu. Kwa hiyo ninyi mtamuomba Mungu wa madhabahu yenu alete jambo katika madhabahu ya kwenu. Baada ya hapo na mimi nitafanya jambo ili Mungu wa kwangu alete majawabu katika madhabahu ya kwangu. Tuziache madhabahu, tuache hii miungu ishughulike na madhabahu duniani. Nimejenga kwa ajili ya Mungu na nyinyi mmejenga ya kwenu na Mungu wenu. Sasa acha madhabahu, acha hiyo miungu sasa ishughulike. Sisi tukae kimya tu, tuangalie. Si miungu ipo na nguvu ya kufanya kazi. Nini kuminyana hapa? Halo halo. Madhabahu yetu ina nguvu ya kushughulika na mambo. I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you. Yaani hapa usiletee, usiniambie kuna madhabahu, yani usiniambie madhabahu nyingine ya kipumbavu duniani zaidi ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Mwanisikia vizuri? Zote ni za kipumbavu kabisa na za kipagani kweli kweli. Iko madhabahu yenye nguvu hapa ambayo unatakiwa hiyo uwe connected na hiyo madhabahu. Dunia mzima uwe connected na hiyo madhabahu, maisha yako yatafaa sana duniani huko. Amen, amen, amen. So akaambia ninyi fanyeni, jengeni madhabahu ya kwenu, halafu tutakuwa na sadaka hapa, tutakuwa na dhabihu, kila madhabahu tutaitolea dhabihu ya sawa. Tafuteni dhabihu nzuri kabisa kabisa ya kwenu, lakini wekeni pale. Tunataka baada ya hapo na hii inakuwa ni dhabihu ya kuteketeza. Tutaomba kila mmoja kwenye madhabahu yake moto uje uteketeze, msije mkawasha moto tu, moto usije ukawekwa chini. Msije mkawasha moto, maana hii leo tunataka moto ushuke kutoka kwa hiyo miungu ya kwetu, wa kwangu na wa kwenu, kwa madhabahu yangu na ya kwenu. Miungu ijibu, isikae kimya, miungu ijibu. Kama iko hai ijibu, ilete majawabu ya sawa, tuone kwamba kweli. Kwa hiyo mtamwomba Mungu wenu alete moto, ateketeze madhabahu ya kwenu. Na mimi hali kadhalika nitajenga madhabahu ya Bwana Mungu wangu vizuri, jina la Bwana libarikiwe sana. Halafu na mimi nitatoa dhabihu yangu. Kwa hiyo Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu anayetakiwa kuabudiwa na watu wote. Maana yake hiyo madhabahu itakayopata majawabu ya moto, hiyo madhabahu hiyo ndio watu wote waunganishwe na madhabahu hiyo. Okay, wakasema safi sana Eliya, nafikiri umeongea jambo la busara sana. Kwa hiyo sasa tuache magomvi na kupambana hapa, tuomezana bure, tuanze kazi. Kuanzia asubuhi saa 3, kaambia sasa mtaanza ninyi, kwa kuwa ninyi ni wengi zaidi kuliko mimi hapa. Mimi niko ninyi, kwa anzeni ninyi, jengeni madhabahu yenu. Leo madhabahu zipambane. Mtu wa Mungu, una madhabahu ya aina gani wewe? Ina nguvu ya kupambana na madhabahu? Ah, nimeshindwa. Madhabahu yako imefeli, imekanyagwa, sio chochote kinginecho. Na hapa na habari njema kwa habari ya madhabahu ya Mungu tunayemtumikia hapa. Acha mchezo kabisa kabisa. Haleluya. Amen, amen. Hakuna madhabahu yoyote ya miungu ya matambiko ya namna gani itakayoshindana na madhabahu ya Mungu huyu. Haleluya. Tunayemwabudu na kumtumikia mahali hapa na kote duniani. Mpe Bwana utukufu, mpe Bwana heshima. So wakaanza wao, wakaweka vizuri, akaambia sasa anzeni kumwomba Mungu. Sasa wakaanza kufanya dua na dua na dua kuanzia saa 3 ikafika mpaka saa 6, hakuna moto unakuja. Eliya baadaye akaanza kuadhi yake, jamani, labda pengine Mungu wenu amelala, labda hajaona madhabahu, labda anaongea na watu, labda amepata wageni, kazaneni. Wakasema sawa sawa, ngoja tuongeze spidi. Wakaendelea kuomba, lete moto bahari, lete moto bahari, moto bahari. Bwana Mungu mfu huyo hata hana hata masikio. Kuna madhabahu iliyo hai hapa. Nataka ufahamu kuna watu walijigambaga na madhabahu zao zamani za kale. Wewe sio unaanza. Hey, mimi na madhabahu yangu. Kuna watu walijigambaga na madhabahu za kichawi tangu zamani. Kuna madhabahu moja yenye nguvu nyingi sana mahali hapa. Amen, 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 amen. Kwa hiyo wakajigamba, akaambia Eliya, tuna Mungu kabambe, madhabahu yake iko very strong. Leo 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 moto utashuka. Ambia sikilizeni, yani nyinyi msiseme tu, tunataka kuona matokeo hapa. Huyo Mungu ajibu, alete majawabu.
Ikafika saa 6 na ya 7 na kama jamani, naona labda ongezeni spidi kidogo. Wakaanza kujikatakata kwa mawe, wana damu zao kwenye madhabahu, labda damu yetu hii, ona, wakajikatakata kwa mawe, damu zinamwagika, wanazunguka madhabahu, wanaomba, wanafanya hivi, wanafanya kila aina ya dua, wakatumia kauni zote mpaka hoi wamechoka, moto hauji. Ikafika saa 9 kwa mujibu wakaona taratibu za Mungu aliye hai, saa ya dhabihu ya Bwana saa 9, ibada ya jioni. Na nisikia vizuri hapo, lakini wewe hapa ili akaambia basi basi basi, tangu asubuhi, tangu saa 3 mpaka saa 9, masaa 6, huyu Mungu jamani wenyewe, kweli tumechoka sasa, wewe pia utafeli. Akaambia hamna tatizo. Akaambia tena sasa, tujenge madhabahu. Akaijenga madhabahu kwa jina la Bwana. Kwa kuwa madhabahu ya Bwana, madhabahu yote huwa inaitwa kwa jina la mwenye madhabahu. Halo, halo, halo. Mwenye madhabahu jina lake litaitwa kwa jina hilo. Madhabahu ya Bwana. Akajenga madhabahu kwa jina la Bwana. Amen. Kwa kanuni za kutosha kama kawaida. Akaambia wekeni mifereji ya kutosha hapo katikati yake, sawa sawa. Wekeni kuni juu ya madhabahu hii. Leteni dhabihu wekeni hapo juu. Aha, akaambia sasa wekeni mifereji ya kutosha kabisa, maana leo madhabahu yenu imeshindwa. Sasa acha nijenge madhabahu ya Bwana Mungu wa majeshi. Leo vitapambana, tutaona miungu ijibu leo. Miungu leo ijibu. Mungu wenu akifeli ninyi mmekufa. Hakuna mzaha, hakuna mzaha, sema hakuna mzaha. Hatufanyagi mzaha, hatufanyagi mzaha. Tukishindanisha madhabahu lazima watu wafyatuke. Amen, amen. Aha. Leo tunajifunza kwa habari ya ushindi ati? Ushindi, ushindi, ushindi. So akaambia wekeni maji, msije mkasema niliwasha moto kwa siri au usijui manuva gani imetumika hapa, mazingombe gani hapa. Mwageni maji. Wakamwaga maji mapipa 12 kwa hesabu ya wana wa Israeli ambao wamemwasi Mungu. Wakajaza maji yakajaa, madhabahu ikawa inaogelea ndani ya maji namna hii. Maji yamejaa mpaka kuni zimeloa maji. Jamani, si maana hiyo ambie sasa. Hii ni advertise by the way, maana moto utakuja hapa. Mungu wangu ni moto ulao. Nikimwita hapa anakuja kama moto hapa leo. Amen, amen, amen. Na madhabahu yake ataisikia na atairidhia. So Elia akaambia Mungu, ijulikane ya kwamba uko Mungu mwenye nguvu naye jibu kwa moto. Hapakuwa na masaa mengi, masaa 6 ya kazi gani? Very fast. Mungu huyu ni Mungu mwenye nguvu nyingi, si kama miungu mingine. Ghafla anga likawa jekundu, anashangaa, hey, ghafla moto bap. Hey. Wanaangaliana, eh? Safi. Si miungu sasa inafanya kazi? Eh? Madhabahu zinapambana. So sometimes miungu kwa miungu ya hizo madhabahu yenyewe inapambana yenyewe kwa yenyewe. Madhabahu zinapambana, zinatulishana misuli na kuonekana nani na uwezo mkubwa kuliko nyingine. Maana sikia vizuri, lakini hapo wewe. So moto ukashuka ukateketeza ile dhabihu, ukaramba na maji yote yakawaka moto, maji yote yakakauka kabisa kabisa, lakini na mawe yote yakasagwa yakaisha vyu. Wanashangaa sasa. Kwa hiyo tulisema ya kwamba Mungu atakayejibu kwa moto ndiye Mungu. Je, mnasemaje sasa? Ya sasa leo kwa advertising mnakamatwa, nikamateni manabii wote wa Baali walisababisha, walihusika na kupotosha jamii ya Israeli. Watu wote hey, Mungu wa Elia, Mungu ya Yesu. Sasa kamateni hawa jamaa, asipone mtu. Kamata, wakawakamata, akawachinja na kuwaangamiza. Ambia wamechafua nchi, watachinjwa na kuangamizwa. Madhabahu ya Mungu ina hasira inapojibu. Bani sikia vizuri? Kwa hiyo madhabahu zinapambana. Sasa ni aina gani ya madhabahu unayo? Ni aina gani ya Mungu wa madhabahu anayefeli kiasi hicho unaye? Unatembea naye kila siku, Mungu anafeli. Wakiroga wachawi unapatikana. Wakipeleka mishale inakupata. Hiyo madhabahu yako inafanya nini? Watu wamekuwa zembe, hawana nguvu, hawajipambani, hawajiunganishi na madhabahu yenye nguvu kisawasawa. Ule uzembe nimesema hautakiwi kuwepo saa hii baada ya kuketi kwa darasa hili katika jina la Yesu.
Asitokee mtu mzembe kabisa kabisa. Nimesema atakayebaki kwa mzembe katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Uko ushindi mkubwa hapa, lakini kwa nini watu wa Mungu hawashindi kila wakati? Kwa sababu wamekuwa wazembe, hawana nguvu, they are not strong katika madhabahu ya Mungu wa kweli. Wanafanya mzaa mzaa na mchezo mchezo, haingii akilini mwao sawasawa kuhusu madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu wa kweli inatisha, na watu waielewe na waitambue na washikamane nayo vizuri, na wawe na nguvu, wajitengeneze, wajijengee wao uwezo na nguvu katika madhabahu ya Bwana, wasio wanyonge hata kidogo. Eliya hakuwa mnyonge hata kidogo kuhusiana na madhabahu ya Bwana. Anasema iko madhabahu ya Mungu aliye hai, nami nitaijenga madhabahu leo, nanyi mtaona leo Mungu atakayofanya mahali hapa. Alikuwa strong. Kama angekuwa legelege asingejenga madhabahu ya Bwana, bado madhabahu za miungu zingetawala katika nchi. Nani yuko makini na very powerful kuhakikisha kwamba anaitangaza na kuisimamisha madhabahu ya Bwana katika nchi, katika mji, katika kijiji, katika familia, katika kaya, katika kibanda chako? Hello? Katika ofisi yako, kila maeneo. Madhabahu inakufuata, inafuatana na wewe kokote unakoenda. Hello? Madhabahu zinafanya vita. Na nisikia vizuri? Tuanze na Samuel wa kwanza 4:3. Madhabahu zinafanya vita. Kuna madhabahu ya Mungu, madhabahu nzuri ya Mungu Mwenyezi, nishaongea hapo habari zake hapo. Lakini kuna madhabahu nyingine mbovu, madhabahu mbaya za miungu. Sasa wewe uko katika madhabahu ipi? Watu wote ni wafuasi wa madhabahu. Yaani ni kwa sababu mwanzoni hakuna yeyote ambaye yupo tu idle, hana kila mmoja kuna madhabahu amekuwa mfuasi wa hiyo, kwa kujua ama kwa kutokujua. Sasa unajifunza ili upate kujua kama ulikuwa hujui. Kwa ni aina gani ya madhabahu? Kama ni madubwana, ni mapepo yako na wewe muda wote hayakuachii, ndio kuna madhabahu yanakotokea na wewe ni mshiriki wa hiyo madhabahu. Ndio maana una haki ya kupatwa na hayo mambo kutoka kwenye ile madhabahu uliounganishwa nayo. Yeyote aliyeunganishwa na aina fulani ya madhabahu ana haki kisheria katika roho ya kupata chochote, ya kushiriki chochote kinachopatikana ama kutokana na hiyo madhabahu ambayo ameunganishwa nayo. Kwa hiyo huwezi kwepa, huwezi kwepa, huwezi kwepa. Kuna hali gani zinaendelea kwenye maisha kwako? Ni aina gani ya madhabahu umejiunganisha nayo? Iwe na akili ya kuelewa mambo haya vizuri. Fahamu vizuri. Samuel wa kwanza 4:3. Hapo hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilisti? Twende tukalete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku, lije kati yetu na kutuokoa katika mikono ya adui zetu. Sanduku la Bwana, niliongea habari hizi kwa muda fulani kwa vipindi vilivyotangulia, wakati fulani hapo nyuma kidogo. Sanduku la agano linawakilisha madhabahu. Sanduku la agano linawakilisha madhabahu, kwa sababu kwanza lilikuwa linakaa patakatifu pa patakatifu, na hapo kuhani huingia mara moja kwa mwaka kwa mujibu wa kanuni za sheria kufanya upatanisho. Anaingia pale kwa damu ili kufanya upatanisho, anaingia hii ni madhabahu, na ile damu ilikuwa inanyunyizwa juu ya ile sanduku ya agano, madhabahu pale. Ndio maana kuna sanduku la agano. Hakuna agano kama hakuna madhabahu. Popote penye agano panakuwa na madhabahu. Kwa hiyo hii ni madhabahu. Hakuna agano lilofanywa nje na madhabahu na pasipo kafara. Hello? Yeah, hey. Kuna aina fulani ya kafara inayofuatana na wewe, iwe unajua ama hujui. Hiyo ndio inabaki, hiyo ndio inafanya nguvu yale ya hiyo madhabahu na agano la madhabahu yake. Kwa hiyo wakasema hapa, mbona tunapigwa hivi? Tukalete madhabahu Ije hapa vitani, ije kutuokoa. Madhabahu ikuokoe. Madhabahu ikuokoe na adui zako. Walijua kama madhabahu inaokoa. Sasa kama una madhabahu nyonge, alo, hebu ikamate madhabahu yenye nguvu ikuokoe na madhabahu mbovu za kuzimu. Ndio. Hii ni mikono ya madhabahu mbaya. Hawa adui zao nao walikuwa na madhabahu zao. Walikuwa na miungu yao kule Ashdodi. Walikuwa na Dagon mungu wao kule. Walikuwa na hekalu lao kule. Walikuwa na madhabahu yao pale. Nao walikuwa wakitoka kule wanaambia, Dagon, twende ukatushindie katika vita. Nao walifanya dua kwenye miungu yao. Kwa hiyo ushindi wa kila upande ulitegemea aina fulani ya madhabahu walionayo. Mnanisikia vizuri? So madhabahu zinapigana zenyewe kwa zenyewe. Nitakwambia leo kwa haraka sana upate kula vizuri. Sasa ni aina gani ya madhabahu uko umejificha ndani? Halafu wewe mwenyewe uko makini, uko aggressive, uko makini, unafuata kwa bidii kiasi gani kwenye madhabahu ile pale? Kama ni wanyonge, huna bidii, ni mjinga mtu huyo mmoja wapo. I'm telling you, ujinga hutakiwi kuwepo, anakuambia ataleta madhara makubwa. Ujinga ni madhara makubwa sana. Wasikatu kijinga huku duniani. Tumepewa akili na Mungu Mwenyezi ili utambue mambo. Kwa hiyo laza ubongo wako kuelewa mambo haya ya msingi duniani ukiwepo huku. Tumieni akili yenu ipasavyo, msifanye dhambi. Maandiko yanasema tumia akili kujua habari ya madhabahu. Why? Kwa unakaa kimya, unashangaa tu mchungaji, mambo yanatokea tu msielewi. Vipi ujinga umekaa hapo kichwani? Ni madhabahu gani umekalia? Madhabahu gani inakubaka? Je, nikikuelewesha kuhusu madhabahu ya Mungu yenye nguvu, uko tayari kukuachana na madhabahu mbovu ukashikamana na madhabahu yenye uwezo wa kukuponya na kukuokoa? Sema mimi niko na dini yangu huku huku, utakufa na madhabahu yako ya kijinga. I'm telling you, huwezi kutoka. Huwezi kutoka. Lazima ukubali ukae kwenye madhabahu yenye uhai. Nasema lazima ukubali ukae kwenye madhabahu yenye uhai. Mstari wa 4 unasema nini? Now verse number 4. Let's go there. Basi wakatuma watu kwenda wapi? Shilo. Nao wakalileta toka huko sanduku la agano la Bwana Mungu wa majeshi, akae juu ya makerubi. Na Hofni na Finehas wana wawili wa Eli walikuwako huko pamoja na sanduku la agano la Mungu. Mstari unaofuata wa 5. Kwa hiyo wakatuma ndani ya Bwana mkachukua sanduku, wakakimbia mbio. Sasa Hofni na Finehas walikuwa ndio walinzi wa sanduku hapo. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, madhabahu ilipofika sasa huko kambini, wako vitani, wanapambana na Wafilisti. Kwa hiyo kwenye vita kuna makambi, hapa ni kambi yetu sisi upande hii. Kwa hiyo sanduku, madhabahu ilipoingia katika kambi ya wana wa Israeli, nini kilitokea? Wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Yaani wanashangilia ushindi umeshaingia hapa. Madhabahu ikiwepo watu wanachangamka, maana leo ushindi tayari hapa. Amen, amen. Madhabahu ikiwepo ya Bwana Mungu Mwenyezi ushangilie, maana uponyaji wako tayari, msiba wako umeondoka, kufeli kumeondoka. Liko wapi madhabahu ya Bwana? Iko wapi madhabahu ya Mungu na sisi hapa? Kwa hiyo walikuwa wana unyonge, maana hapo tunapigwa hapa, bila shaka tumlete Mungu hapa karibu na sisi hapa, madhabahu yake ije hapa. Tukichukua madhabahu, maana yake ni Mungu yuko hapa na sisi leo. Hivyo wakashangilia mpaka nchi ikatetemeka, nchi ikavuma, kwa sababu madhabahu ikifika, ushindi wako umekuja. Ukiipata madhabahu ya Mungu wa kweli, ushindi wako umekuja. Hii ni madhabahu itakayoshindana na nguvu ya madhabahu ya adui zako upande wa pili. Madhabahu kwa madhabahu vitapigana leo katika jina la Yesu. Ukawe na kile madhabahu. So some people today, sometimes unachoka. Watu wanatokea upande gani? Hawachangamki, wanalia tu, wanalia tu, wanalia tu, wanalia tu, wanalia tu. Sasa unalia nini sasa? Oh, mambo yaendi, mwe Mungu mimi, mwe mwaya mwaya. Hey, you pata akili size. Amen, amen. Usilie tena, changamka, changamka, changamka. Changamka, madhabahu ikiwepo, changamka. Watu wawe washindi, kanisa liwe na ushindi, watu walioka wawe na ushindi wa kwao. Changamka na madhabahu, usianze kulialia. Kuna madhabahu huko ni chovu, zimechoka. Ninyi mna madhabahu yenye nguvu, yenye uwezo, lakini hamko makini na madhabahu hiyo. Hakuna madhabahu inaweza kushindana Ngoja nikwambie, nirudi kidogo nyuma kwenye kipindi cha Elia. Maandiko yanasema kwamba walivunja madhabahu ya Mungu katika nchi. Wakasema tumewini hapa, ngoja ijengwe. Ndio mtajua kwamba hii madhabahu hainaga uchovu. Amen, amen, amen. Oh, tumeivunja sasa. Okay, sasa issue, nani anaelewa ajenge madhabahu ya Bwana? Nani anatambua atambulishe? Nani anaelewa asimamishe madhabahu? Nani anaelewa atangaze bila woga kwamba iko madhabahu ya Mungu aliye hai mahali hapa? Amen, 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 amen. Haijalishi madhabahu ya Mungu ilipita kwenye mazingira gani, wakati Baali ametawala na kila kona amechukua kila mahali. Haijalishi madhabahu ya Bwana ilisemwaje, ilitamkwaje, ilidharauliwaje, wakiweko watu wakasema tunaijenga madhabahu na size tena mahali hapa. Oho, madhabahu ya Bwana itatawala nchi, itatawala mji. Watu wanatawala kupitia nguvu za madhabahu za aina fulani. Ninyi bado hamjaelewa? Unatawala hivi hivi tu. Usikia wapi? Iko madhabahu inayokuweka hapo kwenye kiti cha kutawala. Come on you people. Eish. Watu walikuwa hawaelewi haya maneno. Leo sasa mtaelewa mambo haya kwa kina zaidi. Mchangamke hapa. Tunazipindua madhabahu zote za kuzimu, zote. Zote, zote. Iko madhabahu yenye nguvu hapa itakayopiga madhabahu zote za gizani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na yeyote aliye mfuasi wa hiyo madhabahu ya giza atatenganishwa na hiyo madhabahu. Aking'ang'ana atafyekwa na madhabahu yake. I'm telling you, kuna watu walipigwa na madhabahu zao wamekabwa, wakachapwa hapo hapo, wao na madhabahu zikapigwa hapo hapo. Nitakwambia leo vizuri hapa. Iko madhabahu yenye nguvu mahali hapa. Nataka watu hapa muwe na akili ya kutosha. Baada ya hapa sitaki mpumbavu hata mmoja. Umenisikia unaifuatilia kule, mjinga haruhusiwi. I'm telling you, usikae tu kijingajinga. Tuko rohoni hapa, tuna mambo ya msingi ya kufanya hapa. Hatupashipashi dini. Wey. Kiporo hicho. Namba 5 please. Number 5 now. Na sanduku la agano ikavuma. 6 inasemaje? 6 now, number 6. Nao Wafilisti, angalia sema nani hao? Nao Wafilisti waliposikia mshindo wa zile kelele walisema, maana yake nini mshindo wa kelele hizi kubwa kutoka katika kambi ya Waebrania? Hao ndio walikuwa adui zao. Wako vitani nao, sema nini kinatokea? Nini maana yake hizi kelele na mshindo huu mkubwa? Wakatambua ya kuwa sanduku la Bwana limefika kambini. Wakatambua ya kwamba madhabahu ya Bwana imefika wapi? Sema madhabahu imefika kambini. Haitaishia kambini leo. Itaingia mpaka kwenye kambi ya Wafilisti, itawapiga huko huko ndani. Huko ushindi wa ajabu hapa. Yani leo kama utaelewa kabaki mzembe, shauri yako Yesu unajua. Nimetumwa kukuambia mambo yenye akili. Ukiwa mzembe is up to you. I'm telling you. Oho. Leta mstari unaofuata. Wakasema sanduku la Bwana limefika wapi? Ndio maana hii kena ndio maana hii wamefurahi sana. Wakasema Yesu mstari wa 7. Wafilisti wakafanya nini? Rudia tena Wakafanya nini? Wakafanya nini? Lazima madhabahu ya Bwana ikiwepo, adui number 1 waogope. Ninaamuru kila adui aogope madhabahu ya Bwana mahali hapa. Ninapeleka mshindo wa woga juu ya adui na madhabahu zao wote katika anga na katika nchi. Asiwepo yoyote atakayebaki bila ya woga katika jina la Yesu. Madhabahu ya Bwana ikiwepo, miungu yote lazima iogope. Natangaza uoga, uoga, uoga na hofu ya kutosha, maana madhabahu ya Bwana iko pamoja nasi mahali hapa. Madhabahu ya Bwana iko na kanisa la Mungu aliye hai. Haiwezekani madhabahu ya Bwana iwepo somewhere halafu adui wachekelee wafurahi. Lazima washikwe na matumbo. Hakuna usalama, lazima washikwe na balaa la aina fulani. Wakaogopa, alafu wakasemaje? Maana walisema Mungu mpe Bwana utukufu.
Mpe Bwana heshima. Nasema mpe Bwana heshima. Mpe Bwana heshima. Wao unajua wale mashetani wanajua kabisa kwamba huu ni Mungu amekuja. Nyewe mnaona sanduku limekuja, wanaona ni Mungu amekuja. Wale wanasema sanduku limeingia, wanasema Mungu, Mungu. Sanduku la Bwana, madhabahu ya Bwana inawakilisha Mungu mwenyewe. Kwa hiyo haya majamaa yalijua kutafsiri mambo ya rohoni. Ni sisi tu kwa nini? Ni sisi hatujui. Haya mapumbavu haya upande wa pili kule alijua kutafsiri mambo yao. Wakaogopa, wakaogopa sana. Wakaambiana wakisema, Mungu ameingia kambini. Mungu ameingia wapi? Mungu ameingia kambini. Sanduku limeingia, madhabahu imeingia, ni Mungu huyo ameingia. Mungu ameingia, Mungu ame tena wanajua kabisa ni M kubwa, ni Mungu, ni Mungu wa kweli, ni M kubwa, sio Mungu, ni Mungu wao aliye hai, aliye juu sana, ameingia leo wapi? Sasa ole wetu, akiingia ni ole wenu. Ole wenu kweli. Sema katika jina la Yesu, upande wa pili hakuna nguvu. Sema upande wa pili hakuna nguvu. Na upande wa pili hakuna issue. Eti hakuna issue? Hakuna issue sio? Au kuna issue? Unaogopa tu, mchawi, mchawi, hakuna issue. Ukiwa na akili timamu huko hakuna issue. Changamka tu mwenyewe hapa. Umesikia vizuri? Amen, amen. Wenyewe wanaanza kusema, hey, Mungu ameingia kabisa. Ole wetu, ole wetu, kwani haijawa jambo kama hili tangu hapo. Hawajawahi fanya habari kuleta Mungu huku, haijawahi. Ole wetu. Kwa hiyo jamani, pambaneni hapa wanaume wa Filisti, kaza mkanda sawa sawa, pigeni, changamkeni, msije mkawa watumwa kama wao walivyokuwa watumwa wetu hapo mwanzo. Pambaneni kisawa hapa, mambo yanakwenda kugeuka, maana Mungu ameingia kambini. Sema Mungu ameingia kambini. Madhabahu ya Bwana ikiwepo, ni Mungu amekuwepo. Unaweza kuheshimu madhabahu ya Bwana? Madhabahu ya una akili ya kuheshimu na kuitendea vizuri madhabahu ya Bwana? Je, unafahamu kwamba madhabahu ya Bwana ni Mungu hapo? Je, watu wana akili gani na madhabahu ya Mungu ya kweli duniani? Je, mnafanya vipi? Mnaheshimuje madhabahu ya Bwana? Sasa ninyi nikiwauliza, mko serious kiasi gani nikiwauliza? Maana hawa jamaa wanasema mpaka ni ole wetu, maana hii jambo haijawa. Mungu ameingia kambini, hapa imeingia sanduku ya agano, hapa imeingia madhabahu, Mungu ameingia pale, ole wetu si hapa. Wewe sasa uliye na sanduku la agano, uliye na madhabahu ya Bwana Mungu aliye hai, uko serious, uko makini kiasi gani? Ibada katika Mungu unafanyeje? Mambo yote yanayohusiana na madhabahu ya Bwana unafanyeje? Kwa akili gani? Kwa umakini gani? Kwa ustadi gani? Kwa uzuri gani? Kwa ubora gani? Mnamsifuje Mungu? Mnamtumikiaje Mungu? Kwa namna gani? Mmekuwa zembe sana, hamuelewi kabisa kabisa. Mpo tu, mpo tu, mpo tu kama mnafanya mambo ya dini. Nimewaambia hapa sio dini. Dini weka pembeni. Haleluya. Weka pembeni mifumo ya kidini. Hapa tunataka Mungu na nguvu za kwake. Nataka heshima kwa Mungu aliye hai. Nataka umakini kwa Mungu aliye hai. Uzembe hautakiwi hapo katika jina la Yesu. Nasema uzembe hauruhusiwi hapo katika jina la Yesu. Wawe wawili watatu wenye akili na nidhamu waende, hawa wanatosha, kuliko kuwa na makundi kubwa ambao ni wazembe na wapumbavu, hawatafanya kitu. Changamka, uwe miongoni mwa wachache. Hii kazi haitabeba kundi kubwa tu la wapumbavu. Never. Kundi kubwa la wenye akili. Wakiwa wapumbavu weka pembeni, watatu wawili wenye akili. Tunashinda tu, hatuogopagi. Tunaendaga tu. Jina Bwana libarikiwe sana. Hakunaga shida, hakunaga shida, hakunaga shida. Tunaendaga na Mungu hata tukiwa wawili, tunakwenda vizuri na Mungu. Kundi kubwa la wapumbavu ni hatari kabisa katika nchi. Isingefaa. Namna gani uko seriously na mambo ya Mungu huyu hapa? So, mfano unafuata wa nane unasema nini? Number 8 now. Verse number 8. Aha, ole wetu, ni nani atakayetuokoa? You see? Wanaongea maneno, haijawahi kuwa jambo hili.
Wakati wote. Sasa ole wetu, maana Mungu ameweka mimi. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mkono wa miungu hawa walio hodari? Sasa ni Israeli ndio miungu hao, wana Mungu na wao ni miungu. Miungu hawa walio hodari, Israeli hawa walio hodari na Mungu wao. Je, wewe ni hodari? Ukishakuwa connected na madhabahu ya Mungu, Mungu ni hodari na wewe hodari, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Kuna wazembe wengi siku za leo. Kuna wazembe wengi siku za leo. Mungu ni hodari. Wenye madhabahu ya Mungu ni mahodari. Je, wewe ni hodari leo? Mzembe tu, nimechoka ibadani, mwasi nitadaju. We. Unamtumikia Mungu vipi? Unamwabudu Mungu vipi? Uko serious namna gani kwa makini na ibada za kwake? Uko hodari kiasi gani? Unaamshwa amshwa tu, unaamshwa amshwa tu, unalala, unaamka tena. Sasa wewe unaenda wapi? Nenda nyumbani kajipange vizuri. Hello, hello. Kajipange vizuri uje kwa Mungu huyu. Naye mhubiri habari zake hapa. Kajipange vizuri. Nani atakayetuokoa na miungu hawa walio hodari? Hapa inamaanisha Israeli, taifa. Hawa wenye huyu Mungu, wenye hii madhabahu, nao ni miungu. Ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Maandiko yanakuambia ninyi ni miungu. So what are you waiting for? Unangoja nini pale umechoka, pale unalia, pale unaona kama vile una Mungu lakini kama vile uelewi? Ni mjinga mmoja yuko pale anasema mambo ya kipumbavu. Nani yuko pale anaongea nini? Una Mungu, ungetafasiri, ungejua the way namna Mungu alivyo kwetu na madhabahu yake ilivyo kwetu, usingekuwa mchovu kiasi kile pale. Ungekuwa very aggressive, ungekuwa very powerful, ungekuwa na ujasiri wa kutosha, ungekuwa na sasa tuna watu ambao wamechoka, tuna watu ambao hawaeleweki, wanakwenda kama hawaendi, wapo kama hawapo, hawafasiriki. Na nimesema hivi, katulie, rudi nyumbani kwanza ukafikiri vizuri, then uje umfuate huyu Mungu naye mhubiri. Otherwise don't play with. Cheza na Mungu huyu hapo. Hakikisha unakuwa hodari kama vile ambavyo Mungu alivyo hodari, kama madhabahu yake ilivyo hodari. Madhabahu ya Mungu haina goigoi hata moja. Amen, amen. Nasema madhabahu ya Mungu haina magoigoi. Hata kanisa sio chombo cha magoigoi. Itakuwa ni wanyang'anyi hao wamefanya pango kanisa, sio pango la wanyang'anyi. Ni watu makini wanaomjua Mungu wao vizuri, wanatembea na Mungu wao vizuri, na Mungu ameingia kambini kwao, adui zao wote wanatetemeka na kuogopa. Na wanaisemea ole wetu sisi, maana sasa hapa balaa, nani atakayetuokoa? Wameshaanza kufeli. Halo, halo. Wameshaanza kutamka kufeli, ole wetu, maanake tumeshakamatwa. Nani atakayetuokoa? Nani atakaye? Na miungu hawa wakali walio hodari, hawa ndio miungu waliowapiga wa Misri. Mchezo kwa mapigo ya kila namna jangwani. Hawa ndio miungu waliowapiga wa Misri. Wa Misri walipigwa, na ninyi mtapigwa, na wachawi watapigwa, na mizimu itapigwa, na magonjwa yatapigwa, na madhabahu zao zitapigwa, zitawaachilia waliowakamata juu yao. Mshangilie Bwana Mungu aliyekamatwa kwa haya hapa. Mimi nisingeongea na watu wachovu hata siku moja, sahau. Nisingeongea na watu ambao ni goigoi. Hey, hey, umejifia weka, nenda kwa watu wa kukuzika kule. Hapa naongea na walio hai wenye nguvu. Kama umekufa, tafuta watu wa kukuzika, wapo. Kama ni upepo. Kanisa sio kaburi. Watu wamekufa kile wako ndani humo, mmegeuza kwa kaburi. Never. Amen, amen. Amen, amen. Hey. Hawa miungu ni wale, hawa ndio miungu walio wapiga wa Misri jangwani wakati ule. Wa Misri walichapwa kweli kweli na wana wa Israeli. Kaambia sasa ondokeni, ninyi mnasababisha matatizo hapa kwetu, ondokeni sasa, nendeni.
Mkituacha hapa, sisi ni jeshi la Mungu, tutawachapa. Tuna madhabahu ya Mungu aliye hai. Amen, amen. Hata wakati wa Musa na Farao pale, Musa alikuwa anawakilisha madhabahu ya Mungu aliye hai, maana alimtokea kule mlimani, katika mlima Sinai, akamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo baba yako, so nao nakutuma, go kutoka kwenye madhabahu, nenda. Kufika kule nako kuna Misri, nako kuna miungu ya Farao. Kwa hiyo Musa anaingia pale, madhabahu ya Bwana inayotembea imeingia pale. Musa anasema hata mimi, Farao anasema hata mimi pia ninazo madhabahu zangu hapa. Musa akafanya muujiza. Akasema hii tatizo ni dogo tu. Najua una madhabahu, na hata mimi nina waganga wangu hapa, nao wanachezaga vizuri kwenye madhabahu zao. Nao wana uwezo wa kufanya mambo, nao wana nguvu, nao wana power kutoka kwenye madhabahu zao. Ninao hapa. Wewe una nguvu za madhabahu yako na Mungu wako. Kwanza simjui Mungu huyo, unakuja kusumbua hapa. Kuna Mungu amekwambia, Mungu wa sampuli gani huyu? Anambia yuko Mungu, Mungu wa Waebrania. Wewe uelewe vizuri. Nimesema Mungu wa Waebrania, usimjui, mwambia kama mjui basi utaona mambo yake. Madhabahu yake inafanya kazi. Madhabahu yake ina nguvu aliye hai. Madhabahu ya Ibrahim baba yetu ina nguvu. Madhabahu ya Yakobo yetu ina nguvu. Madhabahu ya Yakobo baba yetu ina nguvu. Madhabahu iko nyuma yetu. Madhabahu ya baba yetu Ibrahim iko nyuma yetu hapa. Leo utaona Mungu huyu kama namna gani vipi. Tunataka kwenda kumwabudu huku, tumjengee Bwana madhabahu ya kwake. Unasema yambia hapa hatoki mtu, ambia okay, subiri. Mapigo yakaanza. Musa madhabahu ikajibu, nyoka huyo hapa. Sema jambo dogo tu. Wachawi mko wapi? Madhabahu zinafanya kazi, anambia ziko sharp, zina ukali mkubwa sana. Nyoka wengi tu wa kutosha. Kaambia hamna shida. Wakamwaga nyoka nyingi, wakamwaga nyoka nyingi. Maana hawa wakamwaga, hawa wakamwaga. Kila mmoja hey, zimetapaka nyoka kila kona. Hey, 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 hey. Hey, sasa hapa leo madhabahu zote zimetapika, mambo sio mbaya. Madhabahu sasa tuachie wenye madhabahu, au sio bwana? Tuachie wenye madhabahu, sio? Ehe. Madhabahu moja ina nguvu ya kumeza madhabahu zingine eti ikameza madhabahu zote ikazilamba, ambia ingieni humpumbavu, hamna akili nyie, kitoweo sweka wote, ambia sa fresh. Kaambia sa Musa akashika fimbo, ambia haya madhabahu zenu zote nimezimeza hapa. Iko madhabahu ya Mungu yenye nguvu hapa. Ole wa wachawi, ole wa waganga, ole wa waliokoroga, ole wao. Ukijiunganisha na madhabahu ya Mungu wa kweli, mtoto wa Mungu, kuna mambo kutokea. Mpe Bwana utukufu na heshima kama uko hai. By the way, so nayo ilikuwa ni madhabahu ya Musa na madhabahu ya waganga. Lakini madhabahu ya Musa ina nguvu ya kutosha kufunika madhabahu za wachawi na nguvu zao zote na mazingaombwe yao yote yakamezwa. Iko madhabahu yenye kumeza mahali hapa katika jina la Yesu. Itameza, itapiga madhabahu za Kimisri zote katika jina la Bwana. Maandiko yanaposema kwamba walipiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna kule jangwani, manake madhabahu zao zilipigwa kwa sababu nguvu ya Wamisri, nguvu ya Farao ilikuwa ni madhabahu za wachawi waliokuwa nao pale. Ndio. Madhabahu kwa jirani na madhabahu zangu hapa. Wakifanya mambo kule wa jamaa wakirukaruka pale, mambo huku yako fresh. Kwa hiyo Farao alikuwa anatawala kwa nguvu ya madhabahu ya wachawi wake pale. Wote wanaotawala kwa nguvu ya madhabahu za kichawi wanapinduka. Uhu, nimesema wanapinduka. Tukisimama, wanaotawala kwa nguvu za kichawi watapinduka katika miji, katika koo, katika kila nyanja, iwe makazini, maofisini, wanatawala kwa nguvu ya kichawi. Iko madhabahu. We inua madhabahu ya Bwana pale mahali katika jina la Bwana. Madhabahu za kuzimu zenyewe zitatafuta kwa kuingia na kujificha na kumezwa kwa haraka. Mpe Bwana heshima, mpe Bwana heshima. Uhu. My God, my God. Mstari wa 8 unasema, mstari wa 8 unasema, wa 8, wa 8, wa 9. Sasa wa 9 tukiishia pale kwa haraka, by the way tutaruka tutakuja kule baadaye mbele kidogo. Wa 9 wanasema nini? Nao iweni hodari na kufanya kiume. Sasa je, jamani hapa changamkeni. Enyi Wafilisti, msije mkawa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa watumwa wenu. Kwa hiyo namna gani? Changamkeni, fanyeni kiume, mkapigane nao. Okay, hamna shida. Safari hii sanduku hili litaingia mpaka kwenye kambi yenu ya Wafilisti.
Litafanya kazi huko. Hili sanduku linaitafuta madhabahu ya Dagon. Tunakuja huko, msiogope. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sitaishia hapa, nitaingia leo. Oh, sema leo nakuja, leo nataka tu, leo nitarukia kwenu kidogo. Leo naingia kwenye kambi yenu, ndio mtajua. Sema katika jina la Yesu, sanduku la Bwana, madhabahu ya Bwana kwa kambi ya adui. Sasa kwa kambi ya adui, kama iliwapa matumbo joto ikiwa kwenye kambi la Israeli, sasa itafanya mambo kwenye kambi ndani ya nchi yenu. Ah, my God, my Lord. Mpe Bwana heshima yake vizuri. Wow. Kwa hiyo sanduku la Bwana, madhabahu ya Bwana ilichukuliwa vitani ili kupigana, ili kufanya vita, ipambane na madhabahu zingine. Andiko lingine linaloonyesha mambo hayo ni katika kitabu cha Joshua sura ya 6 mstari wa 7. Joshua 6:7. Twende kwa haraka. Sanduku la Bwana, madhabahu inapigana, madhabahu inafanya vita. Madhabahu inafanya vita. Na kila aliye mfuasi wa madhabahu hiyo ana haki ya kupigwa ama kushinda. Joshua sura ya 6 mstari wa 7 tutakwenda mpaka wa 8. Hapa tunaangalia namna ambavyo madhabahu ya Bwana inafanya vita. Ndio. Naye akawaambia watu, piteni mbele mkauzunguke mji, na hao watu wenye silaha na watangulie mbele ya nini? Na watangulie hapa wenye silaha, manake wenye silaha mbele, sanduku la Bwana linakuja hapo, Mungu hapo, jamani, amen. Madhabahu hapo, kuonyesha kwamba madhabahu inafanya vita. Sifanyi, unajua tukifanya kwa jina la Yesu nafanya hivi, unajua ni madhabahu yangu inafanya kazi. Ni madhabahu ya Agano Jipya inafanya kazi. Siko mwenyewe, manake naamsha nguvu katika madhabahu ya Bwana. Ukiona ushindi umekuja, manake ni madhabahu ile imehusika. Haleluya, haleluya. Sema, madhabahu ya Bwana, fanya vita leo kinyume na adui zako katika jina la Yesu. Hapa ndipo Mungu anasema adui zako ni adui zangu mimi, ni adui zangu mimi, acha nitapambana nao mimi. Iko wapi madhabahu yangu? Niwekee madhabahu yangu sawa sawa, nipambane na adui zako. Amen, amen. Uhu. Aha, mstari unaofuata. Basi ikawa, mstari wa 8. Basi ikawa Joshua alipokwisha kusema na watu, wale makuhani 7 wenye kuzichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya Bwana, wakatangulia. Aha. Wakazipiga hizo tarumbeta, nalo sanduku la agano la Bwana likawafuata. Hatuiachi madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Bwana iko vitani. Madhabahu ya Mungu haikaagi nyumbani wakati vita inapambanwa. Madhabahu ya Bwana inaendaga vitani. Vita yetu hatupambani tu, madhabahu ya Bwana iko na kanisa. Watu wako wapi wenye akili ya madhabahu ya Bwana? Umejitenganisha na madhabahu ya Bwana, uko mbali. Bwana, nataka kushinda. Utashinda? Umejitenga na madhabahu ya Bwana, umejitenganisha mbali kabisa. Huna mpango wala huna akili ya madhabahu wala huna hamasa wala wewe ni wa kusukumwa hivi na vile, hufai hata kidogo. Oh, nitashinda kwa jina la Bwana. Funga mdomo wako, huna akili timamu. Tunataka watu wenye akili timamu hapa. Kaa mbali na madhabahu ya Bwana, unavutwa vutwa, unasumbua sumbua, alafu niko pamoja tu na nani? Tuko pamoja, tuko pamoja nani? Tuko wote tu. Eish. Hey, bwana we. Hebu jiwe kwenye kundi ambalo uko na hao wenzako. Sio huko kwa Mungu ambaye mimi sikutambui huko, sikuoni. Uko mbali, uko mbali, huna mpango, huna mpango, Uko mbali na shughuli za madhabahu ya Bwana. Uko mbali na shughuli zake, uko mbali na dhabihu zake, uko mbali na sadaka zake, uko mbali na sifa zake, uko mbali na utumishi wake, uko mbali. Alafu sema, jamani niko hapa mniombee tu wapendwa. Wewe umekufa hivyo? Changamka mwenyewe. Hakikisha unakuwa makini na madhabahu ya Bwana. Nakwambia ukweli, acheni mambo yale ya ajabu ajabu ya wapendwa waliochoka na waliokufa leo. Mpendwa, mpendwa, hakuna cha mpendwa hapa. Changamkia madhabahu ya Bwana. Amen, amen, amen. Acheni sasa za kidini nyinyi. Changamkeni, nawaambia changamkieni kila mmoja mwenye madhabahu ya Bwana uichangamkie, uifanyie vizuri. Madhabahu iende na wewe. Madhabahu ikushindie. Madhabahu ikupiganie. Kuwa na nguvu, wewe mwenyewe kuwa na nguvu, uwe na nguvu, be strong, uwe na nguvu katika madhabahu ya Bwana mwenyewe. Sio umekuwa mnyonge, mnyonge. Hey, sogea mwenyewe katika madhabahu, isogelee madhabahu ya Bwana mwenyewe. Ambia Bwana, nimekisogelea madhabahu yako. Haleluya. Patana na madhabahu ya Bwana vizuri. Kwa mshirika, kuwa mshirika wa madhabahu ya Bwana. Oh, mimi mshirika wa kanisa. Haya, asante sana. Mshirika wa kanisani. Nataka washirika wa madhabahuni. Ya amen, amen. Haitoshi kuwa mshirika kanisani, kwenye jumuiya yako haitoshi. Wataka kuwa mshirika wa madhabahu ya Bwana. Ni mshirika wa madhabahu ya Bwana. Unaonekana katika madhabahu ya Bwana, na mimi nipo madhabahuni. Ukigusa madhabahu umenigusa mimi hapa, na mimi nipo humo ndani. Niko update, niko well connected, nimeunganishwa vizuri na madhabahu ya Bwana Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umeshikamanishwa, umekuwa mfuasi, umekuwa follower, umekuwa mfuasi wa madhabahu ya Bwana. Una haki ya kupokea. Hallelujah. So sanduku, madhabahu ya Bwana vitani. Kwa maana hiyo madhabahu inafanya vita. Madhabahu inapigana. Wanasema ole wetu. Sasa Mungu ameingia kwao, miungu hawa tutawashindaje? Ni ngumu sana. Lakini Mungu anasema leo sanduku, leo madhabahu yangu itaingia mpaka mtajifanya mmeniweza. Tumemkamata Mungu na nikamata mimi. Subiri nakuja huko nyumbani kwenu. Leo nataka tu niwatembelee. Amen, amen. Leo nina ziara. Nimetoka leo madhabahuni kwangu. Leo nina ziara. Napita hapa, hii ni njia tu, leo mnachukua nyie, naenda hivi. Nakuja nyumba. Leo nawatembelea kwenye miji yenu. Mko tayari kunipokea? Tuko tayari. Leo tumekushinda. Hadi asubuhi sasa. Leo nitawapiga chumbani kwenu. Nitawapigia chumbani. Hamna shida. Pale pale chumbani kwako kiboko. Utajua kwamba mimi ni Mungu mwenye nguvu. Mpe Bwana heshima zake vizuri. Now, sasa Wafalme wa Kwanza 12:25. Let's go now. Unajua Mungu ni ajabu sana huyu. Hey, madhabahu ya Bwana hii hapa. Amen, amen. Tunatangaza ushindi, ushindi hapa. Wafalme wa Kwanza sura ya 12. Wafalme wa Kwanza sura ya 12. Somo letu leo ni ushindi, ni ushindi. Sema ushindi. Woo, sema ushindi. Sasa unaelewa, unasema ushindi maana yake ni madhabahu ya Bwana. Wafalme wa Kwanza sura ya 12 sura ya 25. Ndipo Yeroboamu, sema Yeroboamu. Sema Yeroboamu. Yeroboamu akajenga Shekemu. Sasa hapa nataka ujue madhabahu ya madhabahu zinakamata, madhabahu zinafunga watu. Ni aina gani ya madhabahu imekufunga? Na hapa nataka sasa akili yako ichanuke vizuri. Kipengele hiki nataka tuangalie kwa habari ya madhabahu zinavyoweza kuwafunga watu. Kwa kuwa kuna kipengele tumesoma hapo ya kwamba watu wamefungwa, watu madhabahu zinawafunga watu na kuwafanya watumwa, zinawafunga. Unaweza madhabahu ikakufunga. Watu leo wanateseka kwa sababu wamefungwa kwenye aina fulani ya madhabahu, umeshikiliwa pale. Ndio maana mambo magumu yanatokea. Umekuwa mfuasi wa hiyo madhabahu, umeelekezwa, umefundishwa, umeambiwa, ukasema ni kweli bwana, ukawa mfuasi, ukapigia magoti hiyo madhabahu, ukawa mfuasi, ukafungwa pale. So Yeroboamu Yeroboamu akajenga Shekemu katika milima ya Efraim, akakaa huko, akatoka huko akajenga Penueli. Endelea kusoma mstari unaofuata. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi. Maana sasa hapa alikuwa na ufalme, alikuwa katika Israeli kulikuwa na makabila 12 ya Israeli. Kulipotokea shida hapa, pakatokea mgawanyiko. Wote walikuwa wanaabudu Mungu mmoja, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hakuna miungu, hakuna masanamu, hakuna chochote kile pale. Hapa palipogawanyika, Yeroboamu hapa ana kabila 10 za Israeli, lakini ule upande wa kusini kule kuna kabila 2. Kwa hiyo pakatokea division. Sasa madhabahu ya Bwana iko na kabila 2 kule, huku wametoka. Sasa na mimi ni mfalme. Kwa hiyo akawaza moyoni kwamba ufalme utairudia nyumba ya Daudi nisipokuwa makini hapa. Akawaza moyoni kwamba nisipokuwa makini hapa na hawa watu, maana mfalme ni watu, mfalme ni watu. Sasa hawa watu wakichomoka hapa itakuwa shida. Nifanyeje? Nifanye namna ya kuwafunga. Najua walikuwa na Mungu, tulikuwa na Mungu mmoja, hatukuwa na miungu, hatukuwa na masanamu, lakini hawa ili niwapate, ili wasiondoke, nifanyeje? Niwafunge. Watu wanafungwa na madhabahu. Dini zimekuwa nyingi, madhehebu mengi, madhabahu nyingi, vituko vingi duniani leo. Aha, vifungo ni vingi kwa staili ile. Okay. Let's go. Mstari unaofuata wa 27 utafahamu kitu hapo. Nakwenda haraka, by the way, duniani Bwana akubariki sana, tuko speed hapa. Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana, you see? Wakienda kutoa nyumba ya dhabihu zao, sadaka zao, ibada zao, wakienda kwa nyumba ya Bwana. Pale ni Bwana, nyumba ya Bwana, maana ni Mungu wa kweli, nyumba ya Bwana. Nikiwacha waende kule hawa watu itakuwa shida. Aha, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yani mfalme wao. Kwa hiyo mioyo yao ili isimrudie mfalme wao, wasiende katika nyumba ya Bwana, wazuiliwe kwenda kwenye madhabahu ya Bwana. Leo umezuiliwa bila shaka, umekuwa mvivu. Subiri. Kwa mvivu, mimi ibada najisikia kama nimechoka. Okay, asante sana. Kuna kisanga kinakuja. Mimi nakwambia kweli. Wasema tu mimi naona kama vile hujui ni kifungo tayari. Hamna shida. Hamna shida. Kuna shida kubwa ya ajabu sana. Maana ukikoseshwa kwenda katika nyumba ya Bwana ukatoe dhabihu zako kule sawa sawa, uko kwenye tatizo. Huu ni mpango wa mashetani na mapepo. Huu ni mpango wa majini na wachawi, kwamba ukose, usiende kwa nyumba ya Bwana Mungu, usiende kumwabudu Mungu, usiende kutoa dhabihu kwa Mungu aliye hai. Hii unakoseshwa, unakuwa mvivu, huwezi kumtumikia Bwana, huwezi kumtolea Bwana vizuri, unakuwa na mashaka mashaka. Aha, haya mambo ni maandalizi ya kubebwa ufungwe kule mbali. So wakasema nini? Watamrudia mfalme wao, yani Rehoboamu bwana wao, mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Watakwenda kwa Mungu tu hawa. Kwa hiyo sasa hapa nifanye nini ili wasiende katika nyumba ya Bwana, ili ufalme wangu ukae? Watu wanazuiliwa wasiende katika nyumba ya Mungu ili yeye aendelee kuwa mtawala hapo. Sema katika jina la Yesu, utawala wa kichawi unabomoka. Biashara za kichawi zinabomoka, ndoa za kichawi zinakufa. Yaani hamna mzaa hapa, kuna mtu yafe tu hapa by the way, kwa sababu haiwezekani mshenzi kutawala kwa namna ile. Amen, amen, amen. I'm telling. Now mstari unaofuata haraka, mstari unaofuata. Kwa hiyo mfalme akafanya nini? Akafanya nini mfalme? Akafanya nini mfalme? Akafanya shauri, akafanyiza nini? Ng'ombe wawili wa dhahabu. Si ndio sanamu sasa zinaingia hapo. Wakafanya nini? Changamka vizuri. Akafanya nini? Akafanya nini? Akawaambia watu namna gani? Ni vigumu nyinyi kwenda kule kanisani, Jesus Mission mbali sana. Mbali sana. Boda boda nini?
Gharama kubwa. Unakwepa gharama, utapata gharama kubwa zaidi. Eh? Kwenda kwa walokole, haifai. Niokoke na mimi? Haiwezekani kuokoka. Haye, pale kanisani siendi kabisa. Akawatengenezea mazingira, ni vigumu ninyi kupanda. Jamani, hii ni hila tu. Hii ni hila tu. Sema kwa jina la Yesu, hakuna ugumu wowote kuokoka. Hakuna ugumu wowote kumfuata Yesu. Hakuna ugumu wowote kumpokea Yesu Kristo. Hakuna ugumu wowote kwenda nyumbani mwa Bwana. Hakuna ugumu. Hata kama kungekuwa mbali, hakuna ugumu. Asikutangazie mtoto ugumu. Hey, halafu iweje? Wataka vya rahisi. Subiri. Miungu hiyo hapo, ndama hapo rahisi. Hamna shida. Kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu, enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka Misri. Kweli huyu atakuwa atandikwa viboko. Na wasema hey, ndio, hey, ndio. Wana wajinga wale hapo, sio? Hivi kweli mkitoka Misri mlipandishwa na ndama hizo? Ndio walifanya muujiza kule? Hapana, ujinga umetoka wapi? Lakini hii ni trick, ni hila. Kwa hiyo mzee unaofuata haraka haraka 29. Nataka uone kitu fulani pale. Umefungwa, watu wanafungwa, madhabahu zinafunga watu na kuwaonea. Akamweka mmoja katika Betheli kwamba hapa mleo mko wengi, unaona wasogezea karibu hapo, mtaenda hapo. Na wa pili akamweka katika mji wa Dani. Akamwambia na Dani kutoka hapo. Kwa hiyo hapa hapa, kwa hiyo wao, yani nimewasogezea huduma karibu. So msiende kule mbali. Hapa ndio miungu yenu. Mzee unaofuata 30. Makini sana huo. 30 mstari kwa haraka. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja, hata huko Dani walikwenda kuabudu zile sanamu na ile miungu. Jambo hili likawa dhambi. Lakini kumbuka, hii ni mawazo ya mtu mmoja amejenga madhabahu. Hello? Kwa hiyo hapa tayari hawa watu washafungwa kwenye madhabahu, wasiende. Wakaambiwa hapa ndio penyewe, huu ndio Mungu mwenyewe anaabudiwa kwa staili hii. Wakaweka sikukuu, akapangilia mambo yote ya kidini, kila mwezi sikukuu hivi, naye akapangiwa sikukuu zake. Hebu ona mambo haya, hila ya adui kukufunga kwenye madhabahu. Sema katika jina la Yesu, sitakaa kwenye madhabahu yao tena. Sema moto unawaka hivi sasa hivi, moto unakaribia kuwaka sasa hivi katika jina la Yesu. 31 nasema nini? Kwa haraka please, naomba nigonge mstari kwa chap chap sana mpaka tatu pa tufike chap chap. 31 iko wapi? Haraka sana. Tena akafanya nyumba za mahali pa juu, akafanya na watu wowote, yani watu wasio wana wa Lawi kuwa makuhani. Kwa hiyo kaba tu beba tu, chukua wewe, njoo kuwa kuhani na wewe, yani beba tu, wewe utakuwa mchungaji na wewe utakuwa shehe na wewe utakuwa imamu na wewe utakuwa kiongozi. Yani weka tu, yani akafanya fanya mambo tu bora yaonekane mambo ya kidini yameshakaa sawa. Setup ya madhabahu imeshakaa sawa. Kuna madhabahu za kijanja janja za kishetani mahali mahali, watu wamefungwa na hizo madhabahu hapo, hazina majibu, wanakaangika hapo, wanatesekea pale. Sema kwa jina la Yesu leo, madhabahu ya Bwana fanya vita. Hey! Mstari unafuata kwa haraka haraka. Chap chap 32 sasa karibia tumalizie watatu pale tuende mahali pengine. Yeroboamu akaamuru kushika sikukuu katika mwezi wa 8 siku ya 15 ya mwezi. Aha. Mfano wa sikukuu iliyokuwa wapi? Si anaiga hapa, anafanya beba kopi hapa. Ndio hivyo hivyo. Oh, dini yetu nzuri iko kama vile vile tu, hamna shida yote. Aha. Madhabahu sio. Sema katika jina la Yesu. Madhabahu za mashetani zitavunjika leo. Hazitakaa na mimi leo. Sema kila upande kunayofuatilia, madhabahu zitavunjika leo kwa jina la Yesu. Ndio janja janja hii kama ilivyokuwa kwa Yuda, akapanda juu ili kuiendesha, ili kuiendea madhabahu. Naam, akafanya vivyo katika Betheli, Akawatolea dhabihu wale ng'ombe, ile miungu aliyowafanya. Akawaweka katika Betheli wote makuhani, wale makuhani wa mahali pa juu alipokuwa amepafanya. Aha, akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Betheli siku ya 15 ya mwezi wa 8, mwezi aliyouwaza moyoni mwake mwenyewe. Akawaamuru wana wa Israeli waishike sikukuu hiyo. Akapanda kuendea madhabahu ili kufukiza uvumba. Tayari madhabahu ipo na watu wameshafungwa pale. Madhabahu zinafunga watu. Hello? Madhabahu zinazuia watu wasimuone Mungu upande mwingine. Ni madhabahu ya aina gani umefungwa? Lazima uwe na akili ya kuelewa hapa nataka niseme. Amen. Mambo hayaendi hivi hivi tu. Ziko madhabahu nyuma zimeshikilia watu. Umeshikiliwa, umefungwa. Hawa watu hawapo tu kwamba tupo tu hapa. Hamna, wameshaongozwa kwa aina fulani ya madhabahu. Kwa hiyo wakajengewa madhabahu, wakawekewa na Mungu, wakafanya ibada pale. Wakaambia wakienda kule kwa Mungu aliye hai watamgeukia Mungu, mioyo itabadilika. Sikiliza, akawaambia ni vigumu ninyi kwenda kule kwa Mungu aliye hai. Sema katika jina la Yesu leo. Sema katika jina la Yesu leo. Nafanya vita leo na hizi madhabahu kwa jina la Yesu. Sema nafanya vita leo. Sisikii sauti yako kama uko hapa. Sema nafanya vita leo. Kuna watu wamekuwa hawaelewi hapa, wananitazama tu hapo, unakaa wapi? Sema nafanya vita leo na madhabahu za washetani, na madhabahu za mashetani, na madhabahu za miungu katika jina la Yesu Kristo. Nafanya vita leo na makuhani wa miungu katika jina la Yesu Kristo. Nafanya vita leo na kila hila ya kuzimu ya mashetani katika nchi kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana makofi siku ya leo. Sasa jambo la mwisho, fanya vita. Fanya vita kinyume na madhabahu. Sasa ni aina gani ya madhabahu imekunasa? Please, nimekufundisha haya, unayefuatilia nimekuambia haya kwa umakini ili upate kujua namna gani uweze kushinda mikondo ya adui zako vizuri. Na nisikia vizuri. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu kutoka wapi? Katika Yuda, kule ambako ndo kuna Mungu wa kweli, ambako walizuiwa wasiende. Bwana akatoa mtu huko kwa neno la Bwana, akafika wapi? Betheli, kwenye ile madhabahu ya kwanza na Mungu mmoja yuko pale. Aha, naye Yeroboamu mfalme wa kule kule, aha, alikuwa akisimama penye madhabahu akifukiza nini? Sema katika jina la Yesu. Leo nafanya hukumu juu ya madhabahu na kuhani wako madhabahu. Mstari unaofuata. Basi mtu huyu wa Mungu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la nani? La Bwana, akisema nini? Madhabahu, madhabahu. Haongei na mtu, tunaongea na madhabahu. Tunapoongea na madhabahu, maana tunaongea na Mungu wa madhabahu hiyo. Maana ni roho. Umeshikiliwa na aina fulani, lazima madhabahu. Akasema madhabahu, madhabahu. Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia. Juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanapofukiza uvumba. Jamaa yuko pale na uvumba, akaambia utachinjwa hapo, utachinjwa Rehoboamu, utachinjwa. Hello? Hey, utachinjwa hapo juu. Naam. Na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Madhabahu. Hapa naongea na madhabahu. Hello? Naongea na nini? Nyinyi mmekaa kimya, haleluya mbinguni. Hapa kuna madhabahu mchangamke. Zimekaa, zataka zisikie. Unaziambia nini? Ukicheza na kumeza ni mbovu. Akaambia, madhabahu, madhabahu, sikia.
Sikia neno la Bwana, atazaliwa mtoto katika nyumba ya Daudi, Yosia atachinja manabii, makuhani wanaohusika na hii madhabahu, na mifupa yao itateketezwa juu yako madhabahu. Laana hii, sema katika jina la Yesu, madhabahu ya kuzimu sikia, niko hapa sasa. Mstari unaofuata, akatoa ishara siku ile ile, akasema hii ndio ishara aliyoinena Bwana, tazama we madhabahu unapasuka sasa hivi. Amen, amen. Na majivu yako yaliyo juu yake yatamwagika. Mstari unaofuata, unapozungumza na madhabahu, maana unazungumza na Mungu wa hiyo madhabahu katika roho. Nao namba 4, ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu aliyepiga kelele juu ya madhabahu huko Bethel, alinyosha mkono wake pale madhabahuni. Yuko madhabahuni kwake ndio anafukiza uvumba, na mtu wa Mungu huyu hapa akamwambia, ha, leo ni wewe na madhabahu yako mnakwenda kuchinjwa hapa kama msipokaa sawa. Akasema mkamateni huyo. Nini? Basi ule mkono wake aliounyoosha ukakatika. Sema katika jina la Yesu, kila mkono wa kuhani wa madhabahu ya giza, kila kichwa chake, akili zake zote, silaha zake zote zitapigwa leo. Kwa hiyo mkono wake ukakatika, ukakakamaa, ukaparalyze, wala hakuweza tena kurudisha namna hii kwake tena. Umemnyoshea nani mkono wako? Huyu mtu wa Mungu ametoka kwenye madhabahu ya Mungu. Amen. Kama ni mtu wa Mungu ametoka wapi? Madhabahuni kwa Mungu. Tunatoka madhabahuni kwa Mungu kwenda kushambulia madhabahu za miungu. Wewe unashambulia madhabahu, umetoka wapi? Na kushinda, ushindwe, ulegee, ulegee. Umetoka kwenye madhabahu gani? Umechoka. Umetoka kwenye madhabahu gani? Unaambia nini? Mtu wa Mungu ametoka madhabahuni kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anayo mamlaka ya kuiambia madhabahu ya giza, sema kwa jina la Yesu, mimi ni mtu wa madhabahu ya Bwana Mungu aliye hai, ninatoka kuiziambia madhabahu za giza kwa jina la Bwana na kuzitamkia hukumu yao kwa jina la Yesu. Mstari unaofuata wa 5, madhabahu ikafanya nini? Nani amepasua? Mtu wa Mungu, madhabahu ya Bwana imepasua madhabahu ya miungu, kwa sababu huyu ametoka, ni mjumbe wa madhabahu ya Mungu. Ukazipasue madhabahu za miungu katika jina la Yesu. Nasema ukazipasue madhabahu za miungu katika jina la Yesu. Kanisa ni chombo chenye kuzipasua madhabahu za wachawi na waganga kwenye miji yenu. Zinakaje madhabahu hizo hai? Zinakaje madhabahu hizo hasa? Unaambia oh, niko hapa kanisa. Zinakaje madhabahu zile? Zinawatapikia kila siku, zinawakoromea, zinawacheulia kila siku. Inakuwaje madhabahu hizo? Hivi mna nguvu? Mna nguvu? Oh. Mmekaa kimya duniani huku. Mna nguvu? Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika, sawasawa na ishara aliyotoa mtu wa Mungu kwa neno kutoka katika madhabahu ya Bwana. Hivi tukitoka hivi tuna maneno. Amen, amen. Tuna maneno. Watu wa madhabahu ya Mungu tuna maneno. Hizi madhabahu zitavunjika vipi? Madhabahu za miungu zitaharibikeje kama watu hawa wa madhabahu ya Mungu hawako strong? Sema katika jina la Yesu. Hii ni sana wakati. Mstari wa 6 unaofuata haraka sana. Thank you very much. Now number 6. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu. Tena yule mtu wa Mungu akamwambia hamna tatizo, ili tu ujue kwamba uchawi wako hautakuwa tena. Mungu akamwomba Bwana Mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama alivyokuwa kwanza. Mstari wa 7. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Akaambia haiwezekani, haiwezekani, Bwana hajaniambia hayo, nageuka. Lakini kazi ameshakamilisha aliyotumwa. Na nisikia vizuri? Madhabahu ya Bwana imeshalete mapigo kwa madhabahu za mashetani. Sema katika jina la Yesu, nami ni zamu yangu leo, kila madhabahu ya kichawi naitamkia leo, naitabiria leo, kila madhabahu hiyo nikamata, haijalishi ni miaka mingapi zamani, lakini leo nimejitambua sasa, mimi ni mtoto wa madhabahu ya Mungu aliye hai. Nataka kuwa mshirika wa madhabahu ya Mungu aliye hai. Sitaki kuonewa na madhabahu za giza tena, katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya giza sikia, ninasema na wewe madhabahu ya kuzimu, na yeye nasema na Mungu wa madhabahu hiyo siku ya leo kwa jina la Bwana, kila mabaya uliyotapika kwa maisha yangu hayatafanikiwa kwa jina la Yesu tangu leo. Simama kwa miguu yako pale, simama kwa miguu yako pale, sauti yako sasa katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu leo, madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Bwana ni Mungu katikati yangu, nami najiunganisha vema sasa na madhabahu ya Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nasimama mbele za Bwana leo katika madhabahu ya Bwana leo kufanya hukumu leo juu ya madhabahu za giza leo katika jina la Yesu. Changamka kwa haraka. Popote ulipo duniani unafuatilia, hii ndio shughuli na ndio kazi. Madhabahu gani imekukamata? Umekuwa mfuasi wa aina gani ya madhabahu? Ulitambulishwa wapi kwa madhabahu gani? Leo ujiondoe pale kwa jina la Yesu. Kila madhabahu uliyotambulishwa ukaambiwa hii ndio miungu iliyokutoa, ndio miungu iliyokuponya, ndio miungu iliyokulea, ndio miungu iliyokuzaa. Hapana, kataa leo kwa jina la Bwana. Simama imara leo, ujiondoe kwa kila aina ya miungu uliotambulishwa, labda ni miungu ya ukoo, miungu ya familia, miungu ya kale, miungu ya mababu za mababu. Umetambulishwa katika hiyo ya kwamba ndio iliyokulea, ya kwamba ndio iliyokukuza, hata uendelee na matambiko yale. Sikia leo, hakikisha kwamba unaondoka kwenye udanganyifu. Hama kule haraka. Ni hila za mashetani za kukufunga katika madhabahu ya mateso, katika madhabahu ya mashetani, katika madhabahu ya dhambi. Kwa mamlaka ya jina Yesu leo, jiondoe kwenye madhabahu zile. Hey! Kazi ni ya kwako, shughuli na kuhusu, jambo inakuhusu. Changamka vile vile, jiondoe kule. Nimesha kuelekeza, jiondoe kwenye madhabahu za mashetani. Useme kwa jina la Yesu, najiondoa kule. Useme najiondoa, najiondoa leo. Kamba zao ziondoke kwangu, uganga wao uondoke kwangu, uchawi wao uondoke kwangu. Sema hayo.
Tunguli zao ziondoke kwangu. Changamka hivyo, usifanye namna hii. Changamka kwa jina la Yesu. Uchawi wao usikae kwangu. Ya. Pambana, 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 pambana. Kokote ulikokamatwa, waliokamatwa, walioshikiliwa, waliozuiliwa, kuna watu wamezuiliwa wasiende kwa Mungu aliye hai, wasipande Yerusalemu, wasije kwa madhabahu ya Bwana. Zile madhabahu zimewazuia. Mtu wa Mungu amekuja pale, anaiambia yeye madhabahu uliyezuia watu, uliyewashikilia watu, uliyewaambia wasiende Yerusalemu, wasipande kumtolea Bwana dhabihu Yerusalemu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, unakwenda kuachilia, unakwenda kupasuka kwa jina la Bwana. Wako watu wamezuiliwa, labda wewe ni mmojawapo, umezuiliwa pale. Leo umeelewa, uchangamke kutoka. Oh Lord, wewe unayefuatilia, changamke kutoka pale kwa jina la Yesu. Changamka kutoka pale. Mimi niko hapa, natangaza pamoja nawe, ninakusimamia leo kwa jina la Bwana. Niko hapa, niko imara katika madhabahu ya Bwana Mungu aliye hai, Mungu aliye juu sana. Tangaza kutoka na unatoka, hautakaa pale, hautazuiliwa pale. Kila kizuizi na kivunja mbele yako, kila kizuizi na kiharibu mbele yako, kisikae na wewe tena kwa jina la Yesu. Tangaza kutoka. Tangaza kutoka. Hakika leo ndio siku yenyewe, huu ndio wakati wenyewe, hii ndio saa yenyewe. Mwenye kuchangamka achangamke, mwenye kuelewa ameelewa. Hii ni saa ya vita. Tunafanya vita na madhabahu, madhabahu zinafanya vita zenyewe kwa zenyewe. Madhabahu yangu ya Bwana inafanya vita sasa na madhabahu za wachawi na madhabahu za kidini, zile zimewakamata. Dini zimetengenezwa kama alivyotengeneza mfalme huyu mbaya, alitengeneza dini nyingine ili kuwazuia watu, ili kuwafunga watu, ili kuwazuia watu. Akajenga madhabahu nyingine ili kuwazuia watu. Labda umefungwa na aina fulani ya dini yako mahali fulani, leo kwa mamlaka ile dini ambayo shetani amekutengenezea bila wewe kujua, umejikuta umezaliwa mule. Leo utoke huko kwa jina la Bwana. Napeleka moto, ishara itakayoonekana, hiyo madhabahu inavunjika, hiyo madhabahu inapasuka, hiyo madhabahu inavunjika, hiyo madhabahu inapasuka, hiyo madhabahu inapasuka. Madhabahu pasuka, madhabahu ya giza pasuka, uliowakamata watu pasuka, uliowashikilia watu pasuka, uliowafunga watu na kuwafanya watumwa pasuka kwa jina la Bwana, pasuka. Yeah. Kila mwenye kamba aliyofungwa na madhabahu hiyo, ninaamuru hiyo kamba ikatike, ule mnyororo ukatike, mnyororo wa kiufahamu, mnyororo wa kiakili, psychological chain, ninakuamuru katika haraka, katika wache watu hao, katika wache watu hao, katika mwache mwanamke, katika mwache mwanaume, katika haraka, na wafungwa wote na wahamishe kwenye pango la madhabahu za kichawi. Njoo kwa madhabahu ya Bwana Mungu aliye hai. Macho yako yafumbuke, akili yako ione kwa upya. Njoo haraka.
Katika anga la Muheza, Tanzania, popote ulipo kwenye anga lako nafuatilia, ninaangusha kila madhabahu zilizowekwa kukufunga hapo juu kwa jina la Bwana. Dondoka madhabahu za giza, poromoka katika jina la Yesu Mwokozi. Poromoka kila madhabahu za kuzimu, dondoka, usiinuke tena kwa jina la Bwana. Nafanya hukumu juu ya kila roho na kila kuhani wa hiyo madhabahu kwa jina la Yesu Mwokozi. Yes, Lord. Yes, Jesus. Katika jina la Yesu Mwokozi. Asante Mungu mwema kwa neema yako ya ajabu siku ya leo. Hakuna laana itakaa. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Neema ya Mungu iwe kwenu katika jina la Yesu. Ponyaji wa Bwana uendelevu kwako tangu sasa na hata milele. Hautaishi tena katika mnyororo wa madhabahu za giza tangu leo kwa jina la Yesu. Hautaishi tena katika mnyororo wa madhabahu ya giza kwa jina la Yesu. Thank you, Lord. Mungu mwema nakushukuru. Inua mikono yako juu. Popote ulipo nafuatilia, inua mkono wako juu katika jina la Yesu. Mungu mwema nakushukuru. Sante kwa muweza wako na mamlaka. Watu hawa mikono imeinuka juu, hawa sio mateka, wafungwa na wafuasi wa madhabahu zile zimetengenezwa kuwafunga watu na kuwakalisha katika utumwa. Hawa ni watu wa madhabahu yako. Sasa kukiwako ushiriki wowote, mambo yoyote ya kimadhabahu za gizani, moto ulipuke na kuteketeza chochote kutoka katika madhabahu zile za Mabaali, zile madhabahu za miungu. Kila akili ya madhabahu ya miungu ichomeke, minyororo ikatike. Leo ni siku ya furaha kwa kila mmoja ambaye amekutana na wewe katika fundisho hili. Oh, iko madhabahu ya haki, iko madhabahu ya kweli, iko madhabahu ya nuru, madhabahu yenye kushinda vita, yenye kupigana. Hapa kunakuwa na mshindo wa sauti ya shangwe na kelele nyingi katika taifa takatifu lenye Mungu wewe Jehova Bwana, na kunakuwa na ole nyingi Kwa taifa la miungu, Mungu uko katikati ya miungu. Taifa, watu wako, kanisa, unafanya vita na aina zote za miungu mingine na madhabahu zao katika jina la Yesu. Natamka ushindi na nguvu kuu ya Mungu mahali hapa kwa kila mmoja, badiliko la kweli, watu halisi na halali wenye kukuabudu na kuitumikia madhabahu yako kwa kicho na kwa kweli. Natamka baraka juu yao walioko hapa na walioko mbali wanaofuatilia na watakaofuatilia baadaye, katika jina la Yesu. Wakaanze kuona neema na nguvu ya madhabahu yao katikati yetu. Sante, naishangiliza madhabahu ya Bwana mahali hapa, naishangiliza madhabahu ya Jehova Bwana katika nyumba yako mahali hapa, katika mlima huu. Naishangiliza madhabahu yako Jehova Mungu mkuu. Ni madhabahu pekee itakayopiga madhabahu zingine mahali mahali. Oh Lord Jesus, watu wako wakatembea na nguvu ya madhabahu hii kote kote waendako, popote walipo, nguvu yako e Bwana. Yes Lord, katika jina la Yesu Kristo Bwana, amen. Thank you very much. Bwana akubariki sana ambao umekuwa unafuatilia mafundisho haya kutoka duniani kote. Neema Mungu iwe juu yako na Bwana akutunze na Bwana akulinde. Hadi wakati mwingine tena, endelea kufuatilia mafundisho haya katika jina la Yesu. Shalom.